Labda niliweke tu sawa ili mimi sishindani wala sifanyi challenge za kwamba nifanye hivi nifanye hivi ili nini, no. Mimi ni maisha yangu tu ya kawaida mimi naishi, nimeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo atakayeona labda mimi ninaweza nikafanya kitu kingine tofauti pia naweza nikamkaribisha.
Kwa hiyo haumshawishi mtu yoyote kukuiga unachokifanya.
Simshawishi mtu yoyote kuniiga, hapana, sishawishi.
Kuna wale wazazi ambao wana watoto pia wanakasirika, unakuta wanakereka.
Wengine wananilaumu kwamba labda nafundisha vijana, lakini hapana, kwa sababu kuna vijana ambao hawajajitokeza kama mimi, lakini wanakunywa hata kupitiliza. Kwa mfano kama kuna kijana mmoja nimefanya naye challenge anaitwa Alvin. Nilifanya naye challenge, yani alimimina yani kuliko hata mimi, koo limefunguka kabisa yani.
Ukaona kwamba kuna mafundi kumbe zaidi yako.
Yani wapo.
Kwa hiyo bora hii ama ile ambayo mtu anakunywa pombe anaangukia mitaroni.
Bora yeye, kwa sababu kwanza mimi sijawahi kulewa, sijawahi kuanguka wala kuyumba.
Manka, binafsi yako ukikaa hivi chumbani kwako ukiwa umelala ama vyovyote vile, haujawahi kuwaza labda madhara ya kiafya ya kimwili, labda kuna matatizo ya figo manini, watu wanasema bwana huyu bwana amepata tatizo kwa sababu ya kunywa pombe sana?
Kwa kweli mimi mwenyewe by professional ni nurse, lakini
Nesi kabisa wa binadamu.
kabisa nesi kabisa. Lakini ukifuatilia hata wagonjwa wengi wa figo, ukisoma, ukiwauliza historia zao, sio wote, unakuta mwingine hajawahi hata kunywa pombe tangu amezaliwa, lakini anaumwa figo. Vitu vya kuharibu figo ni vingi sana. Labda watu wapewe elimu wajue kwamba figo inaathiriwa na nini na nini. Though na pombe ipo, kama mtu anatumia pombe labda hali anywi maji ya kutosha au anakunywa pombe kupitiliza, anaweza akapata madhara. Lakini mimi sijawahi kunywa pombe kupitiliza.
Na katika haya ambayo unayafanya sasa, kwa nini usingeamua kuendelea na taaluma yako ya unesi ukaamua kuja huku?
Taaluma yangu mimi naendelea nayo kwa sababu ninayo tayari. Lakini
Hujaamua kuifanyia kazi?
nimeamua kuja kwenye biashara zaidi. Na enjoy tu maisha yangu.